Jioni. Gharama kamili ya matibabu ya mgonjwa wa corona inategemea na hali ya ugonjwa wa mtu binafsi. Hayo yamefahamika leo baada ya mwanahabari wetu Leila Mohamed kuzuru wodi ya wagonjwa mahututi ili kujua matibabu yanayoendelea huko wakati huu ambao visa vya maambukizi vimefikia 343.
We are now only at 343 confirmed cases.
Na asilimia 10 ya wagonjwa hao wako katika vituo vya wagonjwa maalum, yani ICU, na hapa katika hospitali ya Aga Khan wagonjwa watano wameweza kulazwa hapa na kuweza kuuguzwa na madaktari hadi walipotoka na kufikishwa katika wodi za kawaida.
Katika wodi hii, kitengo maalum cha kuwashughulikia wagonjwa wa COVID-19 hakikuwa na wagonjwa tulipofika. Madaktari wanatueleza aliyekuwa amelazwa hapa alipelekwa wodi ya kawaida Ijumaa baada ya kupata nafuu.
As far as response, it's basically how well the person is able to fight off the infection. And so that time period varies. We are seeing anywhere from between 7 days to 14 days.
Ili kufahamu jinsi madaktari na wauguzi huwahudumia wagonjwa walio mahututi, tunamtumia mmoja wao kama mgonjwa atakayechunguzwa na madaktari kwa ajili ya taarifa hii.
Right now he is 98%, as I said, is a healthy volunteer. In our case, we're usually dealing with low blood pressure.
Daktari Martin Musumbi ni mkurugenzi wa kitengo hiki na mtaalamu wa matibabu ya ndani ya mwili ambaye anasema mbali na kuhakikisha mgonjwa anapokea matibabu, wao huwa makini kutambua matatizo yanayojitokeza kwa mgonjwa.
To prevent muscular atrophy, we do actually have our nursing staff do physiotherapy. We can either use compression devices to keep the patient from developing blood clots in the legs, which will typically transform into blood clots in the lungs. Sometimes when somebody is intubated and has a breathing machine, they do develop what we call gastric ulcers, or they do develop bleeding in the stomach. So we actually will give them medications,
Aidha, madaktari husema kwamba kutumia mashine ya kumsaidia mgonjwa kupumua kwa muda husababisha changamoto za aina yake.
and we use certain things that would actually inhibit bacterial growth in the mouth, which can lead into developing pneumonia.
Sawa na kwingine duniani, madaktari hapa hawawezi kusema kwa ukamilifu ni aina gani ya dawa wanatumia kukabiliana na COVID-19.
We have tried antibodies on our patients. We have tried some antibiotics on some of our patients. Some of them were able to tolerate some of those medications and some were not able to.
Usimamizi wa hospitali unasema kwamba ni vigumu kujua gharama ya matibabu, kwani kila mgonjwa huwa na matatizo ya aina yake anapofika hapa na COVID-19.
You can be in intensive care unit, not on a ventilator. You can be in intensive care unit on a ventilator and you need dialysis, okay? The complexity of the disease impacts the cost.
Hospitali hii inasema kwamba japo wagonjwa wanaopokea matibabu wanaendelea vyema, iko tayari kukabiliana na dharura yoyote ya ongezeko la maambukizi. Leila Mohamed, NTV.